Kaunti ya Kilifi inatazamiwa kufanyiwa mabadiliko makubwa katika masuala ya miundo msingi baada ya serikali ya kitaifa kuanza awamu ya pili ya mradi wa makazi ambao unalenga kuboresha barabara na maendeleo mengine muhimu katika makazi muhimu. Tayari mpango huo ambao unafanywa kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Kilifi ulizindua mradi wa barabara ndani ya mji wa Kilifi ambapo ingeboreshwa pamoja na kuwekwa kwa mifereji ya maji na taa.
I want to put it clear here that development needs concerted efforts. Everybody has a role to play. The community has a bigger role to play in ensuring that public spaces and access roads are respected and protected at all costs to allow seamless and quick project implementation.
In Kilifi County, KISIP 2 is undertaking land tenure regularization in Mazera Center, Miwani, Mgumo wa Pasta in Rabai sub-county. We await the approval of the plans by the County Assembly to allow us to proceed to the next phase of surveying and ultimately provide infrastructure in these informal settlements.
Today marks the commencement of KISIPS 2 infrastructural works within Kilifi Town informal settlements, which include Mtaani, Kibaoni, Kalolo, and Bayamagonzi.